Mtangazaji wa Ayo TV Vido Vidox amemlilia mfanyakazi mwenzake ZOOUCHY ambaye amefariki dunia kwa kugongwa na gari wakati yuko kwenye bodaboda, na ni msiba mkubwa sana kwa sasa. Kama umepita kwenye Instagram utakutana na wasanii na watu mbalimbali wakiomboleza kifo chake, kwa sababu amefanya kazi na watu wengi sana kama mpiga picha wa Ayo TV, lakini kama mpiga picha tu binafsi ambaye alikuwa anawapa picha watu mbalimbali. Sasa Vido ameanza kwa kuandika maneno haya ya kusikitisha sana: nimekuona umelala mwanangu na kubeba hauongei tena. Da, nimewaambia wakucheck tena labda bado uko hai, wanasema umeenda, umelala chini 4 hours, mwili wako unanyeshewa, tunahangaika, askari wanaitwa wanasema gari haina mafuta. Da, rest ZOOUCHY. Naona sasa amekuja kuweka ni shuhuda ambaye alikuwepo, ameelezea kile kilichotokea na kuweka video hii wakati ile alfajiri amekwisha gongwa, amekwisha fariki dunia, magari yamesimama kwa sababu bodaboda walizuia ili mwili ule uweze kuchukuliwa. Ameandika, soma shuhuda alichokishuhudia kisha angalia video iko slide ya 3, bodaboda Mbezi Makonde walivyoonesha umoja wao kuizuia barabara kwa muda mpaka mwili utoke. Sasa huyu bodaboda alisema ZOOUCHY kapata ajali na bodaboda hit and run mbele ya mataa ya Masana kama 100 mita hivi. Toka saa 8 usiku dereva bodaboda akapelekwa hospitali. Umoja wa bodaboda wamekaa na mwili barabarani pale wakiita polisi, kisingizio gari haina mafuta. Kweli bodaboda wakaamua kuziba barabara kabisa ili wenye magari waweze kushinikiza kuita polisi. Hali limepita SUV nyeupe, mwanajeshi wakaongea na boda hao, akapiga simu ndio wakamruhusu apite upande mwingine. Kwa maiti ilikuwa katikati ya barabara na mvua kubwa inanyesha. Nimeshuhudia kwa macho yangu nikiwa na mtoto wangu tukielekea Kibo Tegeta safarini. Na hii si mara ya kwanza kwa polisi kusingizia hawana mafuta. Najiuliza ni hadi ni kodi ya wananchi vipi escort za viongozi wana mafuta, ila wananchi kama ZOOUCHY hadi wachangiwe mafuta na madereva wa boda. Seriously, police need to change their attitude. Mwili wamekuja kutoa saa 11:38 alfajiri, boda wakiulinda. Kwa hiyo ndio hivyo, na watu wanalalamika hapa kutokana na hicho ambacho kimeendelea. Kwa kweli ni msiba mkubwa sana kwa wenzetu wa Millard Ayo, Ayo TV kwa kuondokewa na mpiga picha wao ZOOUCHY, ambaye kama ambavyo umeona ni mtu ambaye alikuwa anafahamika kwa watu wengi sana.
Toka saa 8. Na yule ni binadamu bro. Yule ni binadamu bro. Binadamu. Yule amelala binadamu kama
Tumefukuza pia ona babu na hiyo ni mvua
Get in the know, come on and get